Mpendwa, Mungu apate kukutumia hataji uwe na historia yoyote. Kuelewa. Daudi anasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mpendwa, unajua vizuri ya kwamba Daudi alikuwa ni mchungaji kondoo. Yeye alikuwa ni mtu ambaye yuko porini akiwa anachunga kondoo. Kwa hiyo anajua nini ambacho kondoo anahitaji na kondoo wanajua nini wanachokihitaji kutoka kwa mchungaji wao.
Lakini kuna mtu mmoja yeye hana mipaka katika maisha yako, na huyo sio mwingine, lakini ni Bwana, ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Asubuhi ya leo siwezi nikapungukiwa ulinzi ambao mashariki wanaitafuta. Kwa sababu gani? Bwana ni mchungaji wako, huwezi ukapungukiwa na afya. Asubuhi ya leo Bwana ni mchungaji wangu, huwezi ukapungukiwa na pesa. Asubuhi ya leo hakuna jambo linaweza likanipungukia. Kama ni safari, sitapungukiwa. Kama ni biashara, sitapungukiwa. Kama ni upako, sitapungukiwa. Kwa sababu gani? Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Biblia inasema kwamba halali wala asinzie. Huyu mtu yuko macho kwa ajili yangu mimi, hawezi akaniacha. Hakuna mchungaji ambaye anaweza akakubali kondoo wake afanye nini? Aangamizwe. Kwa Daudi akaelewa kwamba mimi ni kondoo wa nani?
Au asubuhi ya leo kuna Goliati ambaye amesimama kwenye kazi yako, kuna Goliati aliyesimama kwenye huduma yako, hadi watu wanakwambia kwamba huyu Goliati hauwezi kumshinda.
Usisubiri mtu aje akwambie kwamba unaweza, wewe mwenyewe sema unaweza. Daudi machoni pa Goliati alionekana kwamba amepungukiwa. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mdogo. Mpendwa, Mungu apate kukutumia hataji uwe na historia yoyote.